Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe, mpendo mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deogratias Online TV. Nipende kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu la ujumbe wa siku za mwisho. Na leo tuko katika somo letu la tatu ambalo limepewa kichwa cha habari, tambua mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili wanadamu wote waende jehanamu. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kunisikiliza, majina yangu ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias. Ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa la Ushuhuda na Ufunuo lilipo chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Na kwa wale ambao uko Songea, basi nikukaribishe sana. Pengine umesikia ushuhuda wa mtumishi Aston Adam Mbaya kutoka Kongo wa vyumba 351 vya kuzimu. Na kama hujausikia basi nikusii, kama una simu ambayo unaweza ukapata kusikiliza, ni vizuri ukausikiliza. Japo pia kuna shuhuda nyingine, kuna shuhuda kadha wa kadha ambazo zinajenga, nazo ni muhimu sana kuzisikiliza. Basi ni muombe Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika kipindi chetu ili tuweze kuendelea. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa mbingu na nchi, Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, maana umetenda mambo makuu. Umetupa uzima, umetupa afya, umeruhusu tuendelee kuwa machoni pa nchi hata wakati huu, ili tupate kufikia ujumbe huu kwa ajili ya kuwafikishia watu wako maelfu kwa maelfu, maana umesema unawapenda wakupendao. Naamini na nakusihi Bwana ukawafikia wale wote uliokusudia kwa wokovu, na yeye atakayefikiwa na ujumbe huu Bwana ukampe kubadilika. Ninafungua fahamu zao kila naenda kusikiliza na kutazama, ninafungua akili zao, macho ya rohoni yakapewe nuru, masikio ya rohoni yakafunguliwe sasa, walioenenda katikati ya giza kuu, nuru yako ikawazukie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninajiweka mikononi mwako nikiomba ulinzi wako na uongozi wako. Amen. Basi somo lililotangulia tulikuwa tunaangalia msingi wa somo letu la ujue mpango mkakati uliopo kuzimu. Lengo la shetani ni kuiteka dunia yote. Kwa hiyo Mungu ametupa hilo somo na kama tulivyowasihi tulipokuwa tunaanza somo letu, usiwe mvivu wa kusikiliza, usiwe mvivu wa kutufuatilia. Tena tunakusihi, kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifuatilia wakati huu, sio mechi, sio ratiba za mechi, sio pombe gani imeingia sokoni, wala sio msanii gani ameimba wimbo gani mpya. Hapana. Sasa hivi ungekuwa wenye akili sasa hivi wanajiuliza nini wafanye ili kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo majira na nyakati vimefika mwisho. Kama ni mchezo wa mpira, basi dakika 90 zimekwisha kuisha. Sasa tuko kwenye dakika za nyongeza. Unapoona vita vya Israeli na Palestina, unapoona mataifa wanajipanga, unapoona unabii wote umetimia, basi Yesu alisema mnapoona tufani na vuma, anawaambia wanafunzi, ni mimi, changamkeni, msiogope. Kwa hiyo unapoona hayo yanatokea, sio wakati wa kushangaa, sio wakati wa kuzubaa, ni wakati wa kuchangamka, kwa sababu Bwana Yesu yuko malangoni. Kwa hiyo ametupa ujumbe kwa ajili yako. Umepewa kichwa cha habari, mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia ili watu wote waende kuzimu. Ukisoma na kitabu cha Ayubu anasema, tazama umezungukwa na maadui zako pande zote. Ukisoma Yesu Kristo anaambia mji Yerusalemu, Yerusalemu, umezungukwa na maadui zako, ungelijua saa ya toba ungalitubu sasa, lakini kwa kuwa yamefungwa machoni pako wala haujui vile utakavyofanywa na maadui zako watakavyokuvamia, basi unajiona uko katika amani na unaona hauna sababu ya kutubu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote, ikiwa uko hai hata wakati huu ukapata neema ya kufikiwa na huu ujumbe, basi tukusihi, ikiwa uko nje ya safina, uko nje ya kanisa. Tunapozungumza kanisa tunamaanisha jumuiya, umoja wa watu waliopokea neema ya wokovu. Sizungumzia habari ya madhehebu, habari ya dini, lakini nazungumza habari ya wokovu. Kwa kama uko nje ya neema ya wokovu, jitahidi, fanya haraka uwezavyo. Walio ndani wasitoke nje, bali wazidi kujitakasa kwa ajili ya kumlaki Bwana Mawinguni. Kwa hiyo majira na nyakati vimefika mwisho. Wakati wa neema unaweza ukafikia mwisho wakati wowote, kwa sababu tayari dalili za unabii zimekwisha kutimia. Nachoangalia, naangalia taifa la Israeli wanachokifanya. Angalieni Waisraeli. Yesu alisema kwa majira mnaangalia miti, miti inapochanua majani mapya mnajua msimu wa mvua ni karibu. Kwa hiyo hata kwa habari ya mambo ya rohoni tunaangalia Myahudi, nini kinafanyika Uyahudi sasa. Kinachofanyika sasa ni vita, lakini hivi vita lakini vinalenga kubomoa ule msikiti uliojengwa juu ya msingi wa hekalu la Suleimani. Kwa sababu nabii unaonesha chukizo la uharibifu litafanywa na mpinga Kristo kwenye hekalu. Kwa ndio maana unaona hivyo vita. Kwa hiyo tunavyoona haya, basi tambua kwamba majira na nyakati vimefika mwisho. Kwa hiyo wenye maarifa watasikia neno, lakini wale wajinga na wapumbavu watadharau, wanadharau neno na hata kutukana pia. Kwa hiyo sitarajii kupongezwa sana kwenye comments, nitatarajia watu kutoa challenge, wengine wa kutukana watatukana, lakini sio wa kwanza mimi kutukana, kwa kuwa alianzishwa Yesu Kristo na akasema bosi, mtumwa hamzidi bosi wake. Kwa hiyo niko tayari tukana matusi, lakini ninajua kwa wale wanaotafutwa kwa ufalme wa mbinguni, wao wataelewa na watavutwa na huo ujumbe, na haraka sana Roho Mtakatifu atawajulisha nini wafanye. Lakini wale ambao ni kwa ajili wako, kwa ajili wao, kwa ajili ya jehanamu ya moto, watakaposikia watazidi kusaga meno, kama walivyomsagia meno Stefano. Aliwaambia kweli ya Kristo, lakini badala ya kutubu wakamsagia meno, wakamwokotea mawe. Ndivyo hivyo wana wa upotevu walivyo. Maana Biblia inasema neno la msalaba au wokovu kwa wao wapoteao ni upuuzi. Lakini kwa wao wanaookolewa ni lulu teule, ni kitu cha thamani mno. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo tuendeleeni kukaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu, mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili wanadamu wote waende kuzimu. Lengo la shetani, shetani hana urafiki na binadamu. Akifanya urafiki na binadamu ni kwa hila, yani anakuonesha mazuri, lakini lengo lake hasa ni baya kwako. Kwa hiyo usifikiri shetani ana urafiki na wewe, hata kama una ushirika na majini, unafanya urafiki na majini, tambua siku moja ataonesha tabia zake. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika hili somo. Kwa hiyo kuzimu, shetani na jeshi lake. Tulisema shetani ana jeshi kubwa. Shetani alipofukuzwa, tuliona somo lililotangulia part 1. Shetani alipo, kwa hiyo kama hujalipata basi naomba usisahau kusubscribe. Unapo subscribe maana unajiunga na hiyo channel ili kwamba tunapoleta ujumbe mpya tayari unakufikia kwenye simu yako. Kwa hiyo unakuwa hupati shida kuutafuta. Kwa hiyo una subscribe kwa kugusa alama ya kengele, halafu pia usisahau kushare. Ukipata ujumbe ukiona ni ujumbe unaojenga, basi ni kuombe share kwa ndugu zako, share kwa marafiki zako, share kwa wale ambao unajua wako hai na wanaweza wakausikia. Wakisikia, wakiamini ni wao. Kwa sababu kazi yetu ni kuhubiri Injili, kuokoa ni kazi ya Yesu mwenyewe. Wengine watatukana matusi, lakini tunatafuta yamkini kati ya watu 10,000. Sasa hivi uwiano shuhuda zinaonyesha kati ya watu 10,000 yamkini ni mmoja tu anayeingia mbinguni. Kwa kati ya watu 10,000 watu 9,999 watatukana, lakini yuko mmoja ambaye ufalme wa mbinguni unamtafuta huyo. Kwa hiyo share kwa watu wengi iwezekanavyo, sababu tunaitafuta hiyo roho ya mtu mmoja. Yamkini ni wewe unanisikiliza au sio wewe, basi share kwa rafiki yako, pengine ni rafiki yako, mpe kitu kizuri. Usimnunulie zawadi, hamna zawadi nzuri kama hii ambayo itampelekea kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tulianza kujifunza juu jana, somo lililotangulia, tukajifunza kwamba shetani na kuzimu kwa ujumla. Shetani akiwa kiongozi na wale mapepo wengi ambao alitoka nao mbinguni, ambao amewapanga kwenye vitengo na idara tofauti tofauti. Akaona kwa mapepo peke yake haitoshi, lazima afanye kazi na binadamu. Basi akaja akafanya ushirika na wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wengi, mwanadamu yote kwa ujumla anayetenda dhambi ni mtendakazi wa shetani. Lakini wako ambao ni makundi maalum, kwa mfano wachawi. Huyu kama ni mchawi unanisikiliza, au yamkini ni mzazi wako, au unajua fulani ni mchawi, basi ujue kabisa huyo ni wakala wa shetani, na akifa ataenda kuchomwa moto. Kumbukumbu la Torati 18 inasema hakuna mchawi atakayeingia mbinguni. Halafu pia uchawi kwa aina mbili, kuna wale wachawi wanaoruka na wanaojitambua, lakini wachawi wengine utaona tu kwenye ndoto. Unaona kwenye ndoto unakula nyama, unakunywa soda, labda ni damu za watu hizo, unapaa, unafanya mambo ya kichawi, unachinja au unakabidhiwa mikoba, unakabidhiwa fimbo. Wewe ni mchawi ambaye umeingizwa kwenye uchawi ila haujajitambua rasmi. Kwa hiyo wanakwenda, wakifika hatua sasa wanataka kukutambulisha waziwazi, basi unaweza kuta aliyekuingiza kwenye uchawi anakujia anakwambia twende. Ukimuuliza wapi, anamwambia sasa umeshakuwa mwanachama, kwa hiyo usishangae. Ndivyo hivyo unavyoingizwa. Kama unakutana na hizo ndoto za mauzauza usizipuuze, ni uchawi, ulimwengu wa giza wanacheza na nafsi yako, kwa sababu maisha yako unapolala, nafsi yako kama hauna ulinzi wa kimungu, shetani ana uwezo wa kucheza na nafsi yako na anaifundisha nafsi yako uchawi bila akili yako kuwa na matunda, yani kutambua kama unaingizwa kwenye, unatambuaje? Kwa njia ya ndoto. Ndoto ni maisha ya, ni ufunuo wa maisha yetu ya kiroho. Ndio maana hata unaota ndoto unazini na mtu usifikiri ni utani. Tuliwahi kukaa shule moja, mwalimu mmoja akaja akaniambia ni kweli, aliamka ndoto kwenye ndoto, lakini alipoamka asubuhi akagundua, akaona udhihirisho wa lile tendo. Kwa hiyo usipuuze. Kwa hiyo tukasema jeshi kubwa la shetani ni pamoja na hao wachawi, waganga wa kienyeji, washirikina. Washirikina kwa tafsiri ya somo hili ni mtu yeyote ambaye ni mteja wa mganga wa kienyeji. Wewe ambaye unapenda kutumia dawa, kinga, hilizi, dawa yoyote kama unapenda, hata kama unaumwa ukaenda kwa mganga wa kienyeji, wewe ni mshirikina. Kwa hiyo uko tayari ni jeshi mojawapo la shetani. Lakini pia wale makahaba, majambazi wote, yani kila unapofanya dhambi yoyote ile ni uasi. Unapofanya dhambi yoyote ile unampa shetani nguvu. Kwa hiyo wewe unakuwa upande wa shetani. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 6, anasema yote ambayo unamfanyia kazi katika hii dunia, ambayo unamwamini, unakuwa upande wake, basi unakuwa mtumwa wake. Haijalishi ni utumwa wa faida. Kama umejitiisha kwa Yesu Kristo, basi unakuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Kama unafanya kazi ya upande wa shetani, unakuwa mtumwa wa shetani. Lakini elewa kwamba kila mwanadamu ni mtumishi wa Mungu. Sasa neno Mungu ni dhana pana, ni kitu chochote ambacho watu wanakiabudu. Ndio maana ukikuta hata waimbaji wa nyimbo za kidunia wanaimba kwenye nyimbo zao haleluya, yani msifuni Bwana. Kwa maana ukijisajili kwa shetani, shetani hutamuita shetani, utamuita Mungu. Ndio maana nao wanamsujudu, wanamwabudu kama Mungu. Lakini pia unaweza tuendelee sasa katika somo letu. Kwa hiyo hawa waganga na katika hili somo pia tutafikia hicho kifungu cha waganga wa kienyeji, kwa tutajifunza kidogo kwa kina. Kwa hiyo shetani amejipanga na hilo jeshi, na hilo jeshi lote linamsaidia. Sasa kwa wanamshindaje mwanadamu? Mungu ametupa utaratibu wake kwenye neno lake hili naita Biblia, sio kitabu kingine chochote. Hakuna kitabu kingine chochote zaidi ya Biblia. Hata siku ya hukumu hakuna kitabu kingine utakachokutana nacho zaidi ya Biblia. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 anasema kuna kitabu cha matendo, ndio hiki. Hiki kimeratibu matendo yote, lipi ufanye, lipi usifanye, na namna gani ufanye. Unaumwa usiende kwa waganga, limetamka. Una ugomvi wa mipaka, usilipize kisasi, kila kitu. Kwa hiyo ni kitabu cha matendo. Kwa hiyo ndio kitabu ambacho na kuzimu wakiwa wanafahamu basi wanachunguza, wanaangalia nini Mungu amekataza kwenye Biblia ili wawashawishi wanadamu, ili mwanadamu afanye. Kwa kufanya atakuwa amemwasi Mungu, kwa hiyo kwa kumwasi Mungu ataenda kuchomwa pamoja na shetani. Kwa mfano, Mungu amekataza watu wake wasichore tattoo. Mwili wako wewe ni hekalu takatifu, usichore ina, usichore tattoo, wala usiuchanje chale, wala usiveshe sanamu ya aina yoyote, wala kutoboa masikio, kutoga masikio, kuvalisha heleni, usifanye hicho kitu. Sasa shetani anachokifanya sasa, ukienda kwenye miji mikubwa kuchora tattoo sasa hivi anatangaza hata promotion, unaweza ukachorwa bure kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anajua anavutia watu wengi ili wengi wamuasi Mungu waende wakachomwe moto. Usifikiri shetani ni mjinga, anaruhusu ofa katika mambo yake yale ambayo anajua Mungu ameyakataza ili watu wakachomwe moto. Angalia hata kijiweni, kijana mmoja anaweza kanunua sigara wakavuta kijiwe kizima. Subiri huyo kijana anunue maandazi, hata kama atayajaza kwenye kiganja chake cha mkono, lakini mwingine ajaribu kuomba atambulia matusi, lakini sigara watavuta kijiwe kizima. Kwa hiyo shetani ana akili. Nenda kwenye nani zetu katika jamii utakuta zana za kufanyia zinaa zinapatikana bure, lakini Panado kwa ajili ya kutuliza tu maumivu inauzwa shilingi 100, 200 na kuendelea. Kwa hiyo akili kichwani, uwe na akili, lazima ujue huyu ni nani anayefanya hizi operation. Kwa hiyo shetani anawawezaje wanadamu? Anawaweza kwa sababu moja, wanadamu hawana maarifa. Watu wamemkataa Mungu, wamekataa maarifa. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, na ukimcha Mungu maana yake utalishika neno lake, utalitii neno lake. Kwa katika mmoja kati aliyoagiza anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ukitafakari usiku na mchana. Kwa hiyo watu light wote tungekuwa tunasoma Biblia, hata hizi fujo za Zisingekuwepo, kwa sababu shetani angekosa washabiki, angekosa watu wa kumfanyia kazi. Kila mmoja angejua nini mapenzi ya Mungu, angejua nini Mungu hapendi, nini Mungu hataki, wangeacha kufanya mambo ya shetani na shetani angekosa washabiki. Lakini kwa kuwa Biblia inaandika, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tukisoma kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Alafu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, basi na mimi ninakukataa wewe. Hata wewe unayekataa huu ujumbe, ujue na wewe basi utakataliwa na Bwana. Ikiwa tu kati haya yanayonenwa kwenye ujumbe utaenda kinyume nayo, basi yatakupelekea kukataliwa mbele za Bwana. Kwa hiyo watu wengi hawana maarifa kabisa ya neno la Mungu, ndio maana shetani anapata nafasi ya kuwaburuta na kuwapeleka na kuwakokota na kuwapeleka katika dhambi. Pia tukisoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema watu hao ni watu waliotekwa mateka, ni watu waliowekwa kwenye mashimo, mashimo ya Isaya 42. Naomba nisome ule mstari wa 22. Nasema lakini watu hawa ni watu walioibwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo watu wengi wamewekwa mateka ya Ibilisi. Leo unaona dunia nzima inashangilia uovu. Hata wasomi tulitarajia labda wasomi watusaidie, lakini wasomi ndio wamekuwa watenda makufuru makubwa katika huu ulimwengu. Kwa hiyo watu hamna sasa hivi wazee, hakuna vijana, hakuna watoto. Nenda kwenye masherehe ukashuhudia hili ninalolizungumza sasa, unaweza ukashangaa. Nenda katika mambo ambayo ni ya dhambi, angalia, hakuna vijana, hakuna watoto, wala hakuna wazee. Kwa nini? Kwa sababu dunia imekosa maarifa, wanadamu wamemkataa Mungu, Mungu naye amewakataa. Ukisoma kitabu cha Warumi anasema amewakataa, halafu amewaacha wafuate tamaa zao wenyewe. Warumi 1, tukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza ule mstari wa kama una Biblia yako basi naomba ufuatane nami. Ukisoma kitabu cha Warumi, tulisoma tulipokuwa tunasoma habari ya sanamu, somo la kuhusiana na sanamu, tulisoma hiyo kitabu cha Warumi. Ukisoma Warumi sura ile ya kwanza ule mstari wa 20 anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima. Au ule wa 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Kwa hiyo nusu ya mstari tunatosha kwenda kwenye somo letu. Hapo anaposema wanawake walibadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, ni hivi: Mungu amekumba na nywele zako za asili, ukaacha hizi ukaenda kuvaa zile nywele za mendusa. Mungu amekupa kope zako za asili, umeacha kuenda katika asili ukaenda kwenda ukavaa kope za mendusa na za Yezebeli, ukapaka wanja wa Yezebeli. Wewe tayari umekuwa na uzuri wa Kichina, utakataliwa mbele za Mungu. Lakini tayari hapa anasema Mungu akawaacha. Unapomkosea Mungu, unapokataa kugeuka, Mungu anakuacha ufuate kusudi lako, lakini ataenda kukuhukumu mbele ya safari. Lakini pia unaweza kusoma Timotheo wa pili sura ile ya 3, kuanzia ule mstari wa 24. Naomba tusome hapo. Watu wengi sana wako chini ya mtego wa Ibilisi. Yaani mambo unayofanya hata wewe, mambo unayofanya ukiwa na akili timamu, ukiyatafakari vizuri, jiulize hivi ni ya Mungu au ni ya shetani? Ukiona ni ya shetani, basi ujue wewe ni mateka wa Ibilisi. Tukisoma hiyo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 24, anasema tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao wanaoshindana naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo wanadamu wengi sana wanatenda dhambi kwa sababu wako kwenye vifungo vya Ibilisi. Bwana Yesu alisema hivi, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hachagui la kufanya, ila anafanya lile ambalo bosi wake anamwamuru afanye. Kwa mfano, ukiwa na dada wa kazi nyumbani, hata kama ukiacha pesa, hajiamri tu leo akaende sokoni akanunue mchele au akanunue nyama, hapana. Atasikiliza bosi wake, anamwambia nenda kanunue miogo, atanunua miogo, kanunue mchele, atanunua mchele. Kwa hiyo mtumwa hana la kujiamlia, ila anafanya lile ambalo bwana wake anamwamuru afanye. Kwa hiyo ndio hivyo alivyo kwa shetani. Anaweza kapata hela asubuhi, mtenda dhambi, mtu aliye chini ya shetani, muda wa chai, lakini kwa kuwa shetani anataka asinywe chai, asije akaurutubisha mwili wake, aende akavute sigara, basi ataenda kuvuta sigara na huyu mtu atamtii shetani, ataenda kuvuta sigara asubuhi asubuhi. Kila mmoja anashangaa, he, ndio muda huu wa kuvuta sigara? Lakini kwa kuwa shetani ana mapepo anatengeneza kiu ndani yake, anamwambia jamani, nina kiu, naomba tafadhali mniruhusu nikavute sigara. Kwa hiyo Elewa hivyo kwamba kundi kubwa la watu leo hawana maarifa, wamemkataa Mungu, kwa hiyo wanaenda katika giza kubwa, katika giza kuu. Naomba nisi sana usije ukaishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Hapana. Tulijifunza katika somo lililotangulia, tulisema asilimia 98 ya mambo yanayofanyika leo duniani ni mabaya. Na kwa nini watu wanashangilia? Kwa sababu watu wengi wamemkataa Mungu, hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wana roho mchafu, roho wa dhambi, anawakokota katika hizo dhambi. Kwa hiyo kila jambo baya ambalo shetani amelianzisha kuzimu likifika duniani linapata washabiki wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu watu wana mapepo. Kwa hiyo likiachiwa jambo lolote kutoka ulimwengu wa majini, wenye mapepo wanalishangilia hata kama ni la aibu. Wewe fikiria, kuna nyimbo ambayo leo hii kusikiliza wewe na familia yako ni ngumu sana, lakini angalia CD zinavyogombaniwa. Angalia dunia inavyozichangamkia. Nenda kwenye sherehe ili upate kuthibitisha haya. Nashukuru mawaziri walijaribu kuzuia masuala ya kanga moja na nyimbo nyingine za aibu, lakini hata hivyo bado hayo mambo yanaendelea. Kwa sababu nini? Ni dhambi. Dhambi haidhibitiwi kisheria. Sehemu nyingine walisema mtu akisipovaa nini wanamweka ndani, lakini watu bado. Sehemu nyingine wanasema mtu akienda na madawa ya kulevya wanamnyonga, na watu wameona wenzao wamenyongwa, lakini kwa kweli ni dhambi, bado wanakwenda na dhambi haiwezi. Dhambi inatamatishwa kwa kumpokea Yesu. Ukisoma Yohana 15 kuanzia ile mstari wa kwanza anasema ninyi, mimi ni shina na ninyi ni matawi, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Ndio maana kuna wasomi duniani hawajaweza kuishinda dhambi. Kuna daktari bingwa anaweza akatengeneza mpaka video jinsi sigara zinavyosababisha kansa ya mapafu, lakini wakati anakuelekeza wewe tayari yeye ameshamaliza pakiti moja ya sigara na nyingine iko kwenye mfuko wake, anaendelea kuvuta. Yule aliyetumwa akabandike bango uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya, kabla hajapanda kubandika bango la uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya, tena lenye maandishi makubwa tena mekundu, tayari ameshamaliza sigara 3 4, ndipo baadaye anaenda kupanda. Kwa hiyo elimu hii ya dunia haimwezeshi mtu kushinda dhambi. Ingemwezesha basi wasomi wote tusingekuta wasomi wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini wewe ni shahidi, dunia hii hata masuala ya ushoga hajaanzishwa na wajinga, yameanzishwa na wasomi. Kwa hiyo tega sikio, tuendelee kujifunza ili tupate maarifa. Kwa hiyo roho ya uasi, jambo jingine ambalo tunataka kuitahadharisha dunia ni kwamba roho ya uasi ipo nayo inatenda kazi hata sasa. Nilitamani nisome hiyo Waefeso sura ile ya pili kwa marudio tuliona katika somo la kwanza, lakini anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Hapa anazungumza na watu wa kanisa la Efeso walioamini Injili. Unapoamini Yesu Kristo na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubatizwa sawasawa na Biblia, sio ubatizo wa kidini, na kuishi maisha matakatifu, wewe umezaliwa upya, umepokea neema ya wokovu, sawa na umefufuka. Kwa hapa anawaambia Waefeso walioamini, nyinyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Halafu anasema dhambi ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Aha, kumbe ukiishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu. Kwa mfano mabinti, unafika darasani wenzako wana maboyfriend, basi na wewe ukajiunga mkondo wa kuwa na boyfriend, umeenda kwa kawaida ya ulimwengu, umekufa wewe. Wenzako wote wanaenda kudanga ili wapate pesa, wapate smartphone. Sasa hivi smartphone imekuwa ni moja kati ya mtego wa shetani kukamata wengi jehanamu, na wewe ukajiunga nao, umejilani wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiishi kamwe kwa kufuata nini? Kwa kufuata ulimwengu, kwa sababu watu wengi unaowaona sasa hivi ni mateka wa ibilisi. Hata kama ni wasomi, wengine ni wa mabosi, lakini ni mateka wa shetani. Usiige. Ukisoma Zaburi anasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushauri usikubali. Kwa nini? Kwa sababu watendakazi wa shetani leo ni wengi kuliko watumishi wa Mungu. Ni wengi. Nilishangaa mwaka fulani Jamaica, wauza madawa ya kulevya walitangaza dawa kwenye mtandao kwamba ni kawaida askari kutangaza mwananchi atakayesababisha kukamatwa kwa muuza madawa ya kulevya atapewa zawadi. Sasa hii ilikuwa kinyume chake, wao nao wakatangaza dawa kwamba mtu yeyote atakayesaidia kumuua askari upelelezi wa madawa ya kulevya mmoja atapewa kiasi fulani cha fedha. Mambo yamegeuka sasa hivi, mbwa alikuwa anamng'ata bila mbuzi, mbuzi sasa anamng'ata mbwa. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo sasa anasema kwa nini? Anasema kwa kumfuata. Kwa nini hawa watu wa mataifa wanaenda katika giza? Kwa sababu wanamfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Nilizungumza juzi haya makabila yetu, ukienda kwa makabila ya kusini yana tabia zake, makabila ya pwani yana tabia zake. Kwa nini? Kwa sababu inategemeana na mkuu wa anga lile ana roho gani, ana tabia gani. Kama ni mzinzi, lile kabila litakuwa wazinzi hata mchana kweupe. Kama ni mlevi, basi ile kabila zitakuwa za walevi. Kama anapenda mizimu, basi watakuwa wanaabudu mizimu kuliko wanaamini mizimu kuliko hata Mungu. Anaendelea kusema, anasema roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Aha, kumbe ukimwona mtu yote sasa hivi anafanya dhambi, anafanya uasi, basi ujue anaongozwa na hii roho ya mkuu wa anga. Ukiona watu wanafanya uzinzi, ukiona vijana leo hii wameingia kwenye mapenzi, ukiona leo wenye ndoa wameacha ndoa zao wameenda kufanya uzinzi, ujue wanaongozwa na ile roho ya uasi ambayo roho ya mkuu wa anga, roho yule anayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo elewa hicho kitu kwamba roho ya uasi ipo na inakokota wanadamu mabilioni kwa mabilioni. Kwa hiyo hata sasa hivi ukikuta vijana wengi wamesimama labda wanaangalia simu sasa hivi, wanaangalia video, wametulia kimya, halafu wamesogelea hadi vichwa vinagusana kabisa. Usifikiri kama ni wanafunzi, usifikiri wanasoma labda jiografia au wanaangalia, wanasikiliza labda video ya mwalimu anayefundisha labda biolojia. Hapana, mara nyingi wanakuwa wanaangalia vitu ambavyo ni aibu kuvinena hata mbele za watu. Kwa hiyo mara nyingi dhambi, shetani alichokifanya, ameweka dhambi iwe inavutia kuliko mambo ya Mungu, dhambi iwe inavutia kuliko hata mambo ya kitaaluma. Ndio maana leo ugomvi wa kufeli kwa wanafunzi, hata kama wakasema sasa wanafunzi wabakize masomo matatu tu, bado failure itazidi. Kwa sababu nini? Kwa sababu hii mitego ya shetani ni mingi na inawavutia wanafunzi kuliko hata wanayoyapata shuleni kwao. Kwa hiyo ugomvi kati ya wanafunzi na walimu na walimu na baraza la mitihani kwa kweli halitaisha, kwa sababu hautaisha, kwa sababu kuna vitu vinawavutia sana wanafunzi kuliko hata wanayoyapokea shuleni. Kwa hiyo uwe na akili, ujue roho ya uasi. Shetani usifikiri labda atakapokuja, hapana. Shetani ana jeshi lake kubwa. Tulisema yeye alipotupwa alifungwa kuzimu kimwili, lakini yuko mbingu ya pili. Kwa hiyo anaushambulia ulimwengu kutoka kuzimu na kutoka angani, lakini pia kutoka ardhini, kutoka baharini, pande pande zote. Kwa hiyo mwanadamu ambaye hana ulinzi wa kimungu anashambuliwa kutoka pande zote. Kwa hiyo hana namna ya kufanya. Kwa hiyo mapepo akimwingia, basi anafanya lile ambalo yule roho mchafu aliye ndani yake anamkokota au anataka alifanye, kwa sababu wanadamu wengi waliomkataa Mungu ni mateka wa Ibilisi. Kwa hiyo sasa leo tutaanza kuangalia mtego wa kwanza kifupi tu. Leo tutaanza na mtego mdogo, tumesema ni mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia ili watu wote waende kuzimu. Kusudi la shetani. Shetani hana urafiki na binadamu. Baada ya kuasi na alipoona kwamba hana nafasi tena ya kutubu, basi akaamua, akaangalia nani mwingine rafiki wa Mungu, akaona ni binadamu. Basi akaamua ashuke mwenye hasira afanye vita na mwanadamu ili ikiwezekana asiende jehanamu peke yake na aende na mabilioni ya wanadamu. Kwa hiyo anakaa na shetani na kuzimu, anakaa na jeshi lake, wanakaa vikao mara kwa mara. Mara kwa mara wanakaa vikao kufanya maamuzi, tutumie nini, tupeleke nini duniani ili tupate mateka wengi. Kwa hiyo wakileta jambo fulani, wanaleta hili, wanaleta mengi ili watu wengi iwezekanavyo wanase katika mitego yake, waende wakaishie jehanamu. Leo tutaanza na jambo la kwanza ambalo ni mtego kutoka kuzimu ambao umeingia duniani na unakokota mabilioni kwenda kuzimu, ni vyama vya kufa na kuzikana. Leo tutazungumza kifupi sana kuhusiana na vyama vya kufa na kuzikana. Tukisoma maandiko kwenye Biblia, Biblia inatutaka wanadamu wote tujue kwamba tutakufa. Tulisoma wiki iliyo katika masomo yaliyotangulia, tulisoma kitabu cha Mhubiri. Tukisoma kitabu cha Mhubiri anasema, kwa mfano tukisoma kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9 inasomeka hivi. Tulisoma sura ya 9, anasema kuanzia ule mstari wa 5, anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Mstari kwenye unaoenda na somo letu ni ule wa 5 peke yake. Haya masomo mengine tulishayazungumzia kwenye somo lililopita tulipokuwa tunawaambia watu wakimbie ibada za marehemu. Ni uongo, ni mradi wa ibilisi na watu wake kupeleka mabilioni ya watu kuzimu. Nao tutaenda kuona mbele ya safari, lakini leo tuzungumzie tu kuhusiana na vyama vya kufa na kuzikana. Kwa hiyo hapa anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Na ukisoma pia Waebrania 9:27 anasema Na kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo nini ni hukumu, ndivyo Yesu alivyokufa mara moja na atakuja tena kwa hao wanaomngojea kwa wokovu kwa ajili ya unyakuvu wake. Kwa hiyo wanadamu wote tunapaswa tujue kwamba tutakufa. Tulitakiwa tuishi bila kufa, lakini kwa sababu ya lile kosa la wazazi wetu wa kwanza, basi miaka yetu ya kuishi tutakufa kimwili, lakini tutaishi, tutakuwa hai, hatutakufa kiroho. Roho haifi. Kwa hiyo ukicheza hapa duniani, ukienda jehanamu utakuwako huko milele yote, na ukifanya vizuri ukiingia mbinguni basi utakuwako huko milele yote. Lakini hata waliokuwa jehanamu hawatakufa. Nilimsikia kiongozi mmoja wa dini anawaambia tuwaombee marehemu wetu walio toharani, tukiwaombea kwa bidii wengine watakaa muda mfupi zaidi, wengine tukichelewa wanakaa mwaka. Hapana, hapana. Mwambieni awaoneshe katika maandiko wapi Biblia imezungumza kuna mahali panaitwa toharani, na wapi Biblia imezungumza kuna ibada za wafu zinatoa marehemu. Tulisoma Zaburi 49 mstari ule wa 7, Biblia inasema hakuna mtu yeyote anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia yoyote kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake. Kwa hiyo Yesu alisema fanya maandalizi kabla hujafa, patana na mshtaki wako kabla hajakufikisha kwa hakimu. Ukichelewa akikufikisha kwa hakimu na hakimu akishakusomea mashtaka kwamba unatakiwa uende gerezani, hautatoka kifungoni hata utoe pesa zako zote. Kwa hiyo asije mtu akawadanganya. Na moyo wangu naumia sana kwa sababu hao watu wanaozungumza hilo jambo ndio katika dhehebu za Kikristo wao ndio dhehebu lao linaongoza kwa kusoma miaka mingi, lakini inasikitisha kusoma kwao miaka mingi hakumtishi shetani. Shetani hatishwi na usomi wako, shetani hatishwi na elimu yako, shetani hatishwi na kubeba Biblia likubwa au kuvaa msalaba. Shetani anatishwa na mtu anayenena kweli ya Mungu na kuishika na kuishi. Huyo ndio mtu ambaye shetani anamwogopa. Kuzimu hata jina lake likitajwa kuzimu, kuzimu inataharuki, kuzimu inatetemeka, lakini kuzimu haiogopi. Ndio maana amesoma miaka mingi, soma uwezavyo, lakini utarudi kugaragazwa kusimamia dhambi, kusimamia mpango mkakati wa kuzimu. Nafsi yako na roho yako itakushitaki ya kwamba unaongoza kundi kwenda kuzimu, lakini kwa kuwa umesaini mkataba utalazimika kuenenda sawa sana mkataba uliousaini, lakini roho yako ni shahidi ya kwamba haya unayoyafundisha hayamo hata katika neno la Mungu, ni uongo wa Ibilisi. Lakini kwa kuwa umejiunga na kanisa na kampuni lake, utashindwa kutetea ukweli. Kwa hiyo nikusii wewe ambaye unayo nafasi ya kumtetea Yesu Kristo, kama vile tunavyoimba katika tenzi, mteteeni Yesu, simama, ongea kweli. Hakuna sadaka inaweza kumtoa marehemu katika hali ya mateso na kumpeleka mbinguni. Nyie mnapeleka 1000 moja, 2000 mbili zetu 5000, shauri yenu. Mmoja ameimba kekundu kekundu, wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo tuendelee na somo letu. Jambo la msingi ambalo tunatakiwa kufahamu kwamba tutakufa. Sasa kama tutakufa, nini tunatakiwa tufanye? Jambo la pili unatakiwa kufahamu ni kwamba Mungu anataka tuishi hapa duniani kama wapitaji. Yaani tupaone duniani ni bonde tu la maandalizi. Ni kama vile kambini, ni eneo la kambi, ili tunaenda sehemu fulani ya kudumu. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani tunafanya maandalizi. Kwa hiyo tambua sana nini mapenzi ya Mungu na ukamilifu wako upate kuyafanya, ili unapoitwa basi, unapoitwa kurudi nyumbani, uende ukiwa jasiri. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi duniani kama wapitaji. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji wetu sisi uko wapi? Uko mbinguni. Kwa hiyo tusiwekeze jitihada zote, usitazame dunia katika namna ya umilele, hapana. Fanya kama ni kusoma, soma sana, kama ni kuwekeza, fanya biashara, lakini moyo wako usishikamane na hivyo vitu unavyovifanya. Yaani shetani asije akakusahaulisha ukaona hapa duniani ndio umefika, ndio kila kitu. Hapana, tambua kwamba mimi ni kama vile balozi. Rais wetu akimteua mtu akawe balozi Marekani, yule akifika kule Marekani hatajisahau, hatafanya yale wa Marekani wanafanya, la hasha, atafanya lile alilotumwa na bwana wake. Atawasilisha. Kama ni Tanzania, atafanya mambo ya Kitanzania kule, hataungana na wale wazawa, hapana. Atafanya kwa sababu anajua ninao wakati tu, kuna wakati nitaitwa kwa bosi wangu, nitaenda kutoa hesabu ya kazi niliyoifanya, ule ubalozi niliofanya katika nchi ya ugeni. Kwa hiyo na sisi tuko katika nchi ya ugeni. Tafadhali mtu mwenye hekima nisikilize, sikiliza ujumbe wa Mungu, utambua nini mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu na upate kuyafanya. Usifanye kama wewe ni mtu wa duniani, unabaki hapa duniani kwa ajili ya kuchomwa moto na nini, endelea kufanya mambo ya mapenzi ya duniani. Lakini kama unaitarajia mbingu, wewe ni mgeni, ishi kama mgeni, ishi kama msafiri katika hii dunia. Usiwekeze moyo wako katikati ya dunia, usiache moyo wako ukamezwa na hii dunia, hapana. Fanya mambo yote kama balozi tu.
Balozi wa Marekani akifika Tanzania akiwakuta sio Wasukuma wanacheza ngoma zao wanani, haachi asili yake na kuanza kujiunga nao. Ukiona anacheza ni kule kuwasupport tu, kwa tieni moyo tu, lakini moyo wake haushikamani na nyie. Yuko makini kila siku, anaangalia leo nimetumwa 1 2 3, anafuatilia yale aliyotumwa tu, ili anajua muda ukifika nitaenda kutolea hesabu. Ndivyo hivyo na sisi wanadamu, mwanadamu amehesabiwa siku za kuishi. Kabla hujafika duniani ulishaamliwa majira na nyakati. Ameeleza Mungu vizuri katika Matendo ya Mitume, anasema naye akawaamuru aliwaumba wanadamu na akawaweka duniani, akawekea mipaka, alipokwisha kuamlia siku zao za kuishi, naye amewaweka ili wapate kumtafuta yeye hata kwa kupapasa papasa, japo hayuko mbali na kila mmoja wetu. Kwa hiyo tulishahesabiwa siku zetu, siku zetu zimehesabika. Ndio maana katika Mithali kama sio Zaburi anasema, Mungu utufundishe kuzihesabu siku zetu. Kwa hiyo unavyoona umeishi leo, unasherehekea mwaka mpya, nina miaka 40. Maana kama ulipewa kuishi miaka 70, ujue umebakiza miaka 30. Kama ulipewa umefikisha sasa miaka 60, ujue umebakiza miaka 10. Kwa hiyo unapozidi kufurahia kusherehekea, ujue siku zako za kusimama mbele ya kiti cha hukumu ya kutisha ya Mungu zimekaribia. Swali la msingi, je, umejiandaa? Natarajia maswali mawili nikuvujishie pepa kidogo. Maswali mawili makubwa unayotarajia kuulizwa mbele za Mungu. Swali la kwanza, je, ulimwamini mwana wa Adamu? Ulimwamini Yesu Kristo? Ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Wengi watajibu ni ndio. Wengi wanajifariji ni Wakristo, watajibu ndio. Swali la pili, je, uliishi sawasawa na neno lake? Maana Yesu alisema mkinipenda mtalishika neno langu. Maana wengine akasema hao wananipenda kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali kabisa na mimi. Kwa hiyo swali la pili litaenda kupruni mabilioni ya watu. Wataangalia, nilisema kama unaumwa usiende kwa waganga, maisha yako yalikuwaje? Shetani ataleta mashtaka, huyu ni mganga. Kama wewe ulinipenda, nilisema mwili wako ni hekalu, usiuveshe mapambo, usiuveshe mawigi, usiveshe hereni, ni sanamu, usivae kope bandia, nimekupa kope za asili, hizi zina utukufu, wewe ukafunika utukufu wangu kwa kilemba cha mendusa. Kwa hautaingia, haukumtii Mungu wewe. Kwa swali la pili sasa, na mambo mengine mengi, ndio maana tunasema mambo ya msingi yanayomwezesha mtu kuingia mbinguni yako matatu. Jambo la kwanza ni imani, yako matatu. Jambo la kwanza ni imani ya kweli. Hiyo imani sio imani tu, imani inayoishia kukiri kazi ya Yesu msalabani, yani wokovu au ukombozi. Lazima ukubali neema ya wokovu, ukubali kumwamini Yesu Kristo, upokee neema ya wokovu, umkiri Yesu kwa kinywa chako toka moyoni, ndani ya moyo wako. Halafu jambo la pili ni ubatizo. Ubatizo ni muhimu sana, naomba niusisitize, maana unakuunganisha wewe na Mungu wako. Hapa duniani shetani anaweka alama watu wake na Mungu anaweka alama watu wake. Sasa alama ya wewe inayokuunganisha ni wewe ni mali ya Mungu ni ubatizo. Na ubatizo wenyewe sio ubatizo tu, hakikisha unabatizwa ule ubatizo wa kibiblia. Ubatizo mtu ambaye ana uwezo wa kuamini Injili, ana uwezo wa kutubu, ana uwezo wa kuelewa, ndio abatizwe, sio mtoto mdogo. Kama ulibatizwa ukiwa mchanga, ujue umebatizwa ubatizo wa kuzimu, unayo alama ya mpinga Kristo, sio wa Mungu wewe. Au hata leo umebatizwa mtu mzima kwa baadhi ya makanisa, shetani ameleta ubatizo wa visima, umebatizwa kwa ubatizo wa kisima, imba haleluya kwa hasara yako, lakini siku ukifa wewe ni mali ya Ibilisi. Kwa hiyo jambo la pili ni ubatizo, na jambo la tatu ni utakatifu. Sasa utakatifu ndio umebeba mambo mengi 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 mengi. Ndio ninapozungumza hapa, tunapohubiriana yote ni kipengele hicho cha utakatifu. Hayo mambo mengine unaweza kufanya ndani ya dakika 2 dakika 3 ukakamilisha, lakini utakatifu ni maisha yako yote. Toka siku unampokea Yesu Kristo, hakikisha faili lako, shetani anatunza faili lako kuzimu, asiwe mahali popote ameandika dhambi, kwamba huyu amevaa mawigi, huyu amewahi kuingia kwenye disco, huyu amewahi kutukana, huyu ameiba. Hapana, jitahidi kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ni kujilinda dhidi ya dhambi, ni kuishi sawa sawa na hili neno, yani kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, kusiwe na mahali ambako shetani anaweza akakushtaki kwamba hapa uliambiwa usiibe, wewe umeiba. Hapa uliambiwa usiende kwa waganga, wewe umeenda kwa waganga. Sio utakatifu sio kunyoshana mikono. Nilisikia kwenye magazetini siku moja anasema mchakato wa kumtangaza fulani kuwa mtakatifu unaendelea sasa. Ni mtu wa hapa hapa Tanzania. Utakatifu sio hivyo. Ni mpango wa Ibilisi, ni janja nyani ya shetani. Utakatifu ni kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Jambo la mwisho, ujue kwamba Mungu anataka wenye haki waishi kwa imani. Tukisoma Waebrania, soma kitabu cha Waebrania 10 mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi, anasema wenye haki wangu Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina nini? Haina. Waebrania 10, nisome ule mstari wana. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina maana. Kwa hiyo ninatakiwa nijue kwamba nitakufa. Kwa hiyo sitakiwi kuwekeza jitihada kubwa kwenye mazishi, maziko, hapana. Natakiwa niweke jitihada zangu kubwa katika maandalizi, ninaondokaje katika mwili. Yaani katika maswali ya msingi mwanadamu yote anapaswa kujiuliza ni kwamba siku wanaume watakapoitwa au watu watakapopeana habari zako kwamba yule fulani yule, naam, amelala, amefariki, watu watakapolia, maadui zako watakapofurahi, majirani zako watakapokusanyika, watakapoomboleza, nyimbo za masikitiko zitakapoimbwa kwa ajili yako, watakapoitwa wanaume washike jeneza lako, sijui ni nini, wakusogeze mahali fulani. Jambo la msingi la kujiuliza, wakati huo haya yote yanaendelea kwenye ulimwengu wa mwili, roho yangu itakuwa wapi? Mwenye akili, mwenye hekima atajiuliza hilo swali. Lakini sio kujiuliza hivi hadi utu uzima nitajenga magorofa mangapi, nitakuwa tajiri kiasi gani, nitakuwa nimepitia wanawake wangapi. Huo ni ujinga na kujilisha upepo. Sikia, utakaporudi mbele za Mungu utaenda kama ulivyofika, utaacha vitu vyote. Ukisema mhubiri anaongea vizuri sana, anasema utajiri sawa, lakini ni nini analofaidika tajiri? Maana mali inavyozidi kuongezeka vivyo hivyo na walaji wanaongezeka, kiasi kwamba tajiri anabaki kutazama tu kwa macho mali yake, lakini wanaonufaika ni wale walio pembeni yake. Tena anasema kushiba kwake tajiri hakumpi kulala usingizi, bali kidogo alacho maskini kinampa nini? Kinampa utoshelevu. Leo ukienda kuna matajiri ambao ukikuta tajiri mwenyewe alafu na vibarua wake, unaweza kufikiri vibarua ndio tajiri alafu tajiri ndio kibarua. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya matajiri, anasema nikifilisika itakuwaje? Kwa hiyo muda wote ana hofu, anaweza kawa na fedha lakini hali chakula, anatembea kwa mguu, anashinda amekula tu vikaranga, ana hofu huyo, hana maisha mazuri. Lakini wale wanaopata vihela vidogo vidogo, dada wa kazi ameajiriwa hapo, asubuhi atachukua 1000, atakunywa chai, mchana atachukua 2000, atakula chakula, jioni siku imeenda amekula vizuri. Lakini tajiri wake mwenye hilo duka ana hofu, hapa nikitoa 5000 nafilisika. Kwa hiyo usifikiri matajiri wana maisha mazuri, hapana, matajiri wana mazuri. Kwa hiyo natakiwa niishi kwa imani. Ukiwa una sita sita. Sasa iko hivi, elewa utakufa. Usiwekeze kwenye maziko. Niona wengine wametengeneza majeneza, wengine wametengeneza makaburi, hapana. Wala usiwekeze kwenye vyama vya kufa na kuzikana. Hicho chama cha kufa na kuzikana kimeanzishwa kuzimu. Na shetani ametengeneza hofu. Ametengeneza hofu kwa wanadamu, kwa hiyo wanadamu wana hofu juu ya kifo. Kwa hiyo katika ile hofu shetani amejitahidi, amewatengenezea suluhisho, yani anakutengenezea. Shetani kwanza kuzimu hiyo waikamate dunia, wanaitengenezea hofu. Wakishawaleteni ugonjwa ambao unaonekana unaua sana, halafu wanajifanya wanawaleteni suluhu ili watu wote mkimbizane katika kuipokea ile suluhu. Kumbe ni shetani huyo huyo amebadilisha tu, alikuja kimgongo mgongo, sasa hivi amekuja kitumbo tumbo. Kwa hiyo unafikiri ni mtu mwingine, hapana, ni yule yule. Kwa hiyo shetani ametengeneza chama cha kufa na kuzikana. Watu wana hofu na kufa. Nilienda kuwashuhudia watu maeneo fulani, baada ya muda nikasikia wamerudi tena kwenye upagani. Nilipouliza akasema sisi walipita wakuu wa dini walituambia tukifiwa hawatatuzika. Sasa nikamwambia nyinyi ni watu ukifa una hofu tena hautazikwa. Jamani, watu wa afya wana kazi gani? Umewahi kutoka uzaliwa umewahi kusikia mtu amekufa amekosa mzikaji? Hapana, labda iwe ni vitani. Hata vitani kwenye kuna sheria. Ndio maana utasikia wale wanaofanya vita wanaenda wanatengeneza hata kaburi la watu wengi, lakini kuna sheria. Kwa hiyo hakuna shetani wewe usiwe mtoto mjinga, shetani akutishie tu hautazikwa. Hamna. Ogopa kukataliwa na mbingu. Jiulize, hivi nikifa ninaiona mbingu au la? Usiogope kuzikwa. Wewe watakao baki ndio watakao kerwa, wewe mwenyewe utakuwa haupo tena hapo. Kwa hiyo asije mtu akakudanganya. Kwa hiyo shetani ametengeneza hicho chama, na ukitaka kuelewa ni kwamba jambo lolote la shetani kwa kuwa akilivuvia kuzimu akileta duniani, linaenea dunia nzima kwa kasi kubwa. Wale waliokaa miaka kadhaa, hata wakubwa wangu pia ni mashahidi. Miaka iliyopita vijijini hata mijini, ikiwa kuna msiba, tulichokuwa tunakifanya, hakukuwa na vyama vya kufa na kuzikana. Kila mmoja akishasikia kuna msiba, labda ngazi ya mtaa au kijiji, kila mmoja alicho nacho alichukua na beba. Kwa mfano vijijini, kama ni mwenye unga anabeba unga, mwenye kuku alikuwa anabeba kuku, mwenye mbao ubao anabeba ubao, yule fundi anaenda anabeba zana za ufundi. Kwa hiyo itafika kama ni majeneza atatengenezwa, kila kitu Maombolezo yatafanyika, mtasambaratika. Huku mjini nimeona wafanyabiashara maeneo maeneo bado wanaendelea huo utamaduni, japo sasa shetani, hivi vyama vya kufa na kuzikana vina nguvu sana, vinaondoa huo umoja ambao si dhambi mbele za Mungu. Wafanyabiashara ikitokea mmoja amefariki, kama ni wa Rome, wa Moshi, utakuta wale Wachaga wote, na sio Wachaga tu, wale wote ambao walikuwa na ushirika kwenye hilo soko wanachangishana labda 5,000 5,000, 5,000 5, inapatikana pesa kwa ajili ya kusafirisha mwili, inapatikana fedha kwa ajili ya jeneza. Hicho ndicho ambacho kilichokuwepo, ambacho si dhambi na ndicho ambacho kilikuwepo toka asili. Shetani alipokiona hicho akaamua kukiondoa, ameondoa huo upendo, ameondoa huo umoja, ameleta vyama vya kufa na kuzikana. Sasa watu wanaenda wanajiandikisha kwenye chama cha kufa na kuzikana, halafu wanachangia kila mwezi, kila mwezi. Naomba uchangie SACCOS, uchangie vibenki kwa ajili ya kuwekeza fedha ya kusomesha watoto wako, sio chama cha kufa na kuzikana. Ukijua kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho unapoenda kujisajili kwenye chama cha kufa na kuzikana, hautaweza kurudia. Lakini kwa kuwa imefungwa machoni pako, unaweza ukafikiri ni msaada. Wajinga waendelee kujiorodhesha, na wewe ambao umeshajiunga chama cha kufa na kuzikana, na kusihi, nenda kafute jina lako, jitoe kwenye hicho chama cha kufa na kuzikana, rudi katika mtaa wenu, hamasisha turudi kwenye ile asili. Kukitokea msiba, kuna watu wanapita nyumba kwa nyumba, ikipatikana unga, mwenye unga anatoa unga, mwenye 2000 anatoa 2000, msiba unafanyika, maombolezo yanakamilika na kila kitu kinafanyika. Lakini chama cha kufa na kuzikana ni mpango mkakati wa kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia, shetani hafanyi kazi jambo ambalo liko kwenye Biblia. Anajua Biblia imeagiza hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, maana umeruhusu hofu, hata umeenda kujiandikisha kwenye chama chake. Kwa utakapojiandikisha utaenda kuwa mali yake. Kwa hiyo kuzimu unapojiandikisha, tafsiri yao wanasema huyu mtu amekwisha kujiandaa kufa. Kwa hiyo siku akikosa damu kwa ajili ya kutengeneza nani kwa ajili ya wamama, basi watakuja kuangalia kwenye skrini yao, wakikuona wewe uko pale wanahitaji damu labda lita 10, basi watakutrack, watakuvuta, watakupiga. Wale huku duniani tunasema amekufa kwa mshtuko, lakini yule kwa kuwa alishajiandaa, na hata utakapofanya maombi wanaenda kukuomba, kukudai mbele za Mungu kwamba Mungu, huyu mtu ameshajiandaa kwa kifo, kwa nini unamzuia? Basi Mungu hawezi, analiangalia sana neno lake, kwa hiyo atawapisha na watafanya. Hata kama uko kanisani na hiki chama kwa bahati mbaya cha ibilisi kimepenya makazini, kimepenya maofisini, na leo hii utakikuta mpaka makanisani. Kanisa lolote lenye chama cha kufa na kuzikana ni kanisa mfu, kwa sababu kanisa halitakiwi lijiandae kuzika. Kanisa lina vifo vyote vya kishetani, na sasa hivi karibia vifo 98%, japo hatuna research kamili, lakini shuhuda zinaonyesha vifo 98% ni vifo vinavyosababishwa na dhambi. Yaani watu hawana Mungu, hawana ulinzi wa kimungu, kwa hiyo shetani anajitwalia kafara anavyotaka. Kwa hiyo vifo vingi vya ajali nyingi ni za kupangwa kutoka kuzimu. Kwa hiyo unapojiandikisha kule kwake ni kama vile umejitayarisha kufa. Kwa hiyo anapohitaji damu shetani ni rahisi tu, anaenda kuangalia nani yuko kwenye chama cha kufa na kuzikana, au nani amevaa bidhaa zao kama vile hirizi au cheni au mapambo yale unaona ya waabudu ibilisi, wote watakuwa haka na watakuwa. Ni kama vile mtu anayetoa mimba. Unapotoa mimba, maanake kuzimu anakutengenezea tafsiri yao, wanasema huyu hili tumbo halihitaji mtoto. Kwa unaweza ukashangaa ukatoa mimba ya kwanza, ukaendelea ya pili ikatoka ikaharibika yenyewe, ya tatu unahitaji mtoto lakini ikaharibika. Kwa nini? Kwa sababu ulishajisajili kuzimu, una akaunti yako kule, unatakiwa uchangie damu. Kama vile kwenye akaunti zetu huwezi akaunti yako ikabaki tupu, hapana. Kila unapo nani basi lazima uchangie. Ndivyo kuzimu wanavyokutengeneza. Maana ingia YouTube, andika atoa mimba 8, utakuta mwingine anasimulia, atakusimulia, utajifunza kwa jinsi alivyoanza kutoa mimba ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo naomba nisimalize kwa kusema hivi vyama vimeingia makazini, na utakuta mpaka mabosi wamekuwa wakali kusimamia vyama vya kufa na kuzikana. Kwa nini? Kwa sababu shetani ana uwezo, ana wasomi wote nimesema wako chini ya wale ambao hawana neema, hawana macho ya rohoni, wako chini ya shetani. Kwa hiyo hamna usomi, hamna nini, hamna ubosi, wote wako chini, maana wanasimamia hivyo vyama. Vimepenya makazini, vimepenya kwenye makanisa, vimepenya kwenye jumuiya mbalimbali. Na sasa hivi usipojiunga kwenye hicho chama, shetani anaondoa upendo kwa majirani zako, hawakuziki mpaka uwe kwenye chama fulani. Ndio maana unaona ma t-shirt kwenye misiba, utakuta ma t-shirt jumuiya chama fulani, chama fulani. Hapana, huo sio nini. Wote mlio kwenye vyama vya kufa na kuzikana, naomba nimalize kwa kusema na nyie, ikiwa utakufa uko kwenye chama cha kufa na kuzikana, usitarajie mbingu, hata kama huku mnajidanganya umeokoka. Shetani ni mjanja sana, atakudai saa ya mwisho. Anayo mashtaka ya kutosha kukudai kwa hilo kosa la kujiunga kwenye vyama vya kufa na kuzikana. Makanisa yenye vyama vya kufa na kuzikana, vunjeni vyama vya kufa na kuzikana. Kama kanisa halitaki, washirika ondokeni, kwa sababu madhabahu inaweza kutakaswa kwa namna mbili, aidha kwa kuondoa uovu madhabahuni au kwa mshirika kuondoka. Ukiona kanisani kwako kuna chama cha kufa na kuzikana, ishara ya kwanza kanisa limekufa. Jambo la pili, ikishindwa, wakikataa kukiondoa, ondoka wewe.
Tumia hata comment hapo chini, uko Mwanza, uko wapi, uko wapi, tutaelekezana. Mungu hakosi watumishi wake kila mahali, kama vile shetani alivyo na watumishi wake kila kona, na Mungu naye sio maskini, hana mkono mfupi, kila mahali anajitwalia watu wake. Tutapeana mawasiliano, utajua wapi uende ukamwabudu Mungu katika roho na kweli, upate maarifa zaidi na zaidi. Zaidi ya yote, naomba nikusihi, ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel hii nitamani sana itwe Goshen One Online TV, lakini bado inasoma jina la account Chris Deogratias. Kwa ukitaka kupata hata video zilizotangulia, ingia YouTube na andika Chris Deogratias, basi itatokea. Sikiliza, alafu ukiona masomo yetu ni mazuri, basi unalo deni moja tu, hatukuombi fedha, tunakuomba fikisha ujumbe huu kwa mtu mwingine, maana sitafuti fedha, tutafuti fedha. Ni kitu kimoja imeandikwa katika Danieli 12, nasema na hao waongozao wengi katika kutenda mema, siku ile watang'aa kwa mwangaza kama nyota za mbinguni. Ndicho hicho nakusihi hata wewe kitafute. Mwenzetu Paulo wakati anamaliza kazi alituambia taji imekwisha kuwekwa kwa ajili yangu, sio kwa ajili yangu tu, na kwa kila mmoja mmoja atakayehubiri Injili. Kwa wewe na mimi basi nikusihi share, utakavyo share, mtu atakapata ujumbe naye atakapobadilika na kuacha njia zake mbaya, ndio huwa wanasema hawa waongozao wengi katika kutenda mema. Kwa hiyo na wewe utakuwa sehemu ya mtu aliyesababisha mtu akaacha njia zake mbaya na akarudi katika njia ya uzima. Kwa hiyo Mungu atakapotoa taji kwa ajili yetu wahubiri, na Mungu pia atatoa taji kwa ajili yako wewe ambaye kwa ujumbe huu na kwa fedha yako umemfikishia ndugu yako, umemfikishia rafiki yako, naye hata akaacha njia zake mbaya, naye amefuata, anatembea. Ukisoma Zaburi ya 84 ule mstari wa 11 anasema heri yake mtu yule ambaye miguu yake inatembea katika njia ielekeayo Sayuni. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, nikutakie usiwe mvivu bali uwe msikilizaji na mtendaji wa masomo haya, na usiache kusubscribe channel yetu hii ambayo inatumia kwa sasa, inatumia jina la Chris Deogratias, ni mtumishi wa Yesu Kristo wa kanisa la Ufunuo na Ushuhuda ambalo tunatumia jina la Kanisa Takatifu la Mungu lio chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, ambao unaweza kusikiliza shuhuda zake kupitia channel ya mtumishi wa Mungu mtumishi Jackton Msafiri, ambaye pia sasa hivi yuko sambamba na mtumishi wa Mungu Katekela. Wao wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza pia ukasikiliza hizo shuhuda kupitia channel ya Shuhuda za Kweli ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Obedi Katunzi, lakini pia kupitia channel nyingine inaitwa Uamsho wa Kanisa ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Geoffrey Kaputa wa kanisa hilo hilo lililopo Mbinga. Mungu akubariki sana utakapozidi kujifunza, na kama una maswali usiwe na shida, tutajifunza. Tumie comments hapo chini, lakini baadaye unaweza kupeana mawasiliano, namba za simu za mkononi, kwa tutazidi kujifunza zaidi na zaidi. Lakini jambo la msingi tunakuombea usiwe shupavu wa dini, usiwe shupavu, usifikiri umemaliza safari. Hapana, jifunze ili upate maarifa, kwa sababu ukikataa maarifa, ikiwa ni neno la Mungu, ujue umemkataa Mungu, maana Biblia inasema usimkatae yeye anenaye. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Tuonane tena katika somo linalokuja ambalo ni zuri zaidi. Tumeanza na hili dogo, tutakuja makubwa zaidi. Mengine yatakuja hadi ya kuwasha masikio, ya kushangaze. Lakini Bwana kwa kuwa ametupa kusema, hatutanyamaza, tutashare na watu wengi iwezekanavyo, ili wale waliokusudiwa kwa ufalme wa mbinguni wapate kuelewa na kukimbia katika mikono ya Ibilisi na hatimaye waweze kufikia ule ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Mungu akupe nguvu, akupe ujasiri mwingi, Mungu akupe utayari, akupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni, ukalielewe neno lake na kulifuata. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.